Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Katika hafla hii, ndugu mtazamaji wangu, niko kwenye Don TV. My name is Chezo Peter na leo nimekuletea mwinjilisti huyu hapa, tena mwimbaji wa injili kutoka Canada, Quebec. Tunaongelea Wafaransa hapo, lakini nikitaka ajitambulishe tu mwenyewe. Amekuja kututembelea hapa Des Moines. Ungemsikia vizuri. Habari yako?
Habari yangu nzuri, naitwa Daniel Rajabu Luhangela kutoka Quebec.
Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji wangu, anaitwa Daniel Rajab Luhangela kutoka Canada. Lakini acha mimi nisikie kwanza kuhusiana na ujio wake hapa Des Moines nchini Marekani. Kwa nini umekuja hapa nchini Marekani, hasa hasa katika hii city ya Des Moines?
Nilikuwa nimekuja Marekani kwa ajili ya concert ambayo tulikuwa tumeandaa 22nd June, mkutano ambao ulikuwa unaendelea Sunday ambayo ni leo 23rd June. Na pia kufanya launch ya CDs na Unda Ebembe.
Kama ulivyosikia amesema albamu mpya na Onda Ebembe. Mimi hapo ninavyoangalia tu kwa mtazamo wangu wa faster faster nichukulie kwamba wewe ni mwimbaji, lakini acha nitake wewe mwenyewe uongee, unafanya kitu gani?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za sifa na mabudu na pia mwimbaji wa nyimbo za uzalendo, uzalendo wa Kongo, uzalendo wa Fizi, Itombwe. Kwa hiyo ni hivyo, na naimba pamoja na kwamba nina kazi zingine ambazo ninazozifanya, lakini niko hapa kwa ajili ya uimbaji.
Ulimention kitu, kuna kitu uliongea, ulisema kwamba tumetoa, haujasema nimetoa. Kwa nini ulisema vile?
Nasema hivyo maana mimi ni kiongozi tu wa kundi ambalo tulikuwa tumeanzisha miaka ya 2013 pale Nairobi, ambalo wengi wanalifahamu kama Fondation Ebembe. Na baada ya mimi kuja kutoka Nairobi kuhama hapa Canada, Quebec, nilikuwa na ugumu kuendelea kama kundi na tukawa tumeenda kisolo sasa, lakini bado nina washirika kadhaa ambao pia na hudumu na wao.
Hebu acha tuzungumzie hilo swala la CD hapo. Iko vipi? Kwa nini ulifikiri kwa CD? Kwa sababu sasa hivi watu wengi wako kwenye YouTube, social media zile, lakini nimesikia wamesema kwamba zipo CD ambazo watu wangetaka kupata. Kwa nini ulifikiria swala la CD? Kwa sababu uwape idea watu kwa nini nimewaza ile swala la CD.
Swala la CD ni kwamba nchi za North America watu wanakaa sehemu tatu zaidi. Watu wanakaa zaidi kazini, nyumbani, kulala kitandani na kwenye gari, au kwenda kazini au kurudi au mizunguko. Kwa hiyo mimi natilia maanani sana kufikisha ujumbe wangu kupitia muda ambao watu wanapitisha kwenye gari. Ndio maana na insist sana kwa CDs.
Hebu tuache kwanza ile mada. Si ulivyosikia, bana, mimi huwaga na spend muda mwingi sana kwenye gari pia. Basi na mimi ningecheck hiyo CD baadaye. Lakini kabla ya kuenda mbali sana, nitaka kuzungumzia hili swala la lugha. Nyimbo zako nyingi sana nimezisikia ziko kwenye lugha ya Kibembe. Sasa swali langu mimi muhimu hapa ningetaka nijue una target watu gani? Wabembe tu peke yao au una target nchi nzima ya Afrika ama Waingereza, ama tutegemee swala lingine kama vile wimbo wa Kiingereza, wa Kiswahili ama wa lugha zingine?
Ya ni kwamba kila anayeanza huduma kuna mahali anaanzia. Kila mtu, watu wote famous ulimwenguni walioendelea walianza kwanza na community yao. Na mimi sikupenda sana kuanza kwenda abroad, kuanza kuimba Kiswahili na Kiingereza na Kifaransa wakati ambapo sijaweza kumiliki my own community, my own people. Kwa hiyo niliamua kwamba, na pia nilipewa ujumbe wangu zaidi niliokuwa nao nilipoanza mwaka 2013, ulikuwa ujumbe ambao nilipewa kwa lugha ya mama. Kwa hiyo nilipopewa ujumbe kwa lugha ya mama, kama vile Mandela alivyosema kwamba ukiongea kwa lugha nayoielewa ujumbe unaenda hapa, lakini ukiongea kwa lugha yangu ujumbe unaenda moyoni. Kwa hiyo niliamua kwamba kwanza nitaanza na lugha ambayo itapeleka ujumbe moyoni kwa Wabembe.
Bana, kama ulivyosikia ndo hivyo, mimi sita comment ama sitaongea lolote, lakini swali langu lingine kwanza niulize hapa. Katika hii career yako ya mziki, ama katika hii mwendo wote ambao umeanza, umekuja kutengana na bendi ile ambayo ulianzisha ama mlikuwa pamoja pale Nairobi, na Nairobi, right? Changamoto gani ndio ambazo umezipata mpaka kwa huu muda? Sababu mimi najua kwamba wewe ni mwimbaji mkubwa, nimesikia zile zipo kama albamu kama nyimbo 20, albamu 20 hivi. Nyingi sana hizo. Nyingi sana hizo. So wewe changamoto zipi ambazo ulipambana nazo kufikia katika hii hatua hapa?
Changamoto kubwa zaidi kwanza ilikuwa watu kukubali kwamba lugha ya Ebembe inaweza kuwa ni mojawapo ya lugha ambazo watu wanaweza wakarekodi wimbo studio na kuambia watu wengine kwamba kuna wimbo au kuna album ambayo ni full Ebembe. Hii ilikuwa changamoto mojawapo kubwa. Changamoto nyingine ilikuwa uwezo wa kuingia studio. Nilipokuwa Nairobi nilikuwa ni mkimbizi, pamoja na kwamba nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa nafanya kazi UNHCR, watu wengi wanajua kwamba nilikuwa na kazi nzuri, lakini kutoa $500 ndio uingie studio haikuwa rahisi sana. Lakini kuna watu huwa wanaguswa. Mimi nilisaidiwa sana na watu, na niliposaidiwa na watu hao nikawa nimejikwamua katika hali ya kushindwa kuingia studio kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo hizo mbili ni mojawapo ya changamoto ambazo nilipitia sana. Na changamoto nyingine kwa sasa ni kupoteza backup vocals wangu. Nilikuwa nikiimba na waimbaji karibu wanne pale Nairobi na kuwapoteza haikuwa rahisi. Lakini pamoja na technology wengi tumeimba na wao sasa hivi. Niko Quebec, niko na home studio, wao wana record kule Nairobi na mimi naingiza kwenye nyimbo, inakuwa rahisi.
Kama ulivyoongea technology bwana, technology ipo, kuna Apple Watch, unaenda tu unaangalia kwenye register tayari ushalipa. Lakini acha niende kwenye ili swala lingine ambalo umesema hapo. Wewe kwa upande wako, sababu nikiangalia generation nyingi hapa, mimi ni Mrega, right? Naweza kuwa labda najua Kibembe, nasikia. Na kuna hao watoto wadogo ambao wametoka kule Afrika, walikuja wadogo, wengine hawakujua hata Kibembe kwa sababu hawakuishi labda Ubembeni na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako wewe unaona kwamba sisi vijana tutachukuaje ile swala? Na unadhani kwamba kuna umuhimu gani wa sisi kuchukua hizi nyimbo za Kibembe? Na kingine tena umention hicho. Mimi huwaga na uwezo wa kusikia Kibembe, lakini katika zile nyimbo kuna ile lugha ya ndani, ile unasikia ile lugha yenyewe kabisa, unasema hii hapa mimi sielewi. Katika upande wako, kwa nini usitumie ile lugha nyepesi angalau tujue kwamba mtu anazungumza nini, mpaka uende ndani kule chini sijui ya mizizi huko?
Yeah. Tulipopewa maono haya, vision yetu kubwa ilikuwa ni mambo matatu. Ilikuwa ni ku-translate nyimbo kutoka lugha za Kiingereza kuweka kwa Ebembe. Ya pili ilikuwa ni kupreserve, yani kupreserve au kulinda nyimbo zile au lugha yetu kwa generation inayokuja. Na ya tatu ilikuwa ni kupromote lugha. Kwa hiyo unapopromote lugha, hakuna lugha rahisi na lugha ngumu. Unapoenda shule kusoma Kiingereza, hauwezi mwambia mwalimu kwamba mwalimu, hiyo lugha hatuelewi. Ni wajibu wako wewe mwanafunzi kuchukua dictionary na kuuliza kwamba mwalimu, kile uliongea pale, hata niangalie kwa dictionary, okay? Sasa pamoja sisi tuko limited kwamba lugha yetu haina literature, na kukosa literature ndio maana sisi tumesema kwamba hatutaishia tu hapo, tutaendelea zaidi, na ndio maana nyimbo zangu zote YouTube, siwezi weka wimbo YouTube ikiwa hauna subtitle ya English na French, ili kuwezesha mtu ambaye labda anajua au anasikia au anaongea haelewi maneno mengine aweze kuelewa ni nini ambacho tunachokiimba. Na unajua tusipo insist kuongea lugha ile ya ndani, tutakuwa tukiongea Kibembe French, donc Kibembe English French, ambacho sasa na labda Kiswahili, Kibembe Kiswahili.
Kwa hiyo tutakuwa tumepoteza mizizi yetu na kesho tutapoteza generation.
Mimi naona bado wewe mdogo sana kwa kile Kibembe mle ndani.
Mimi mdogo, lakini unajua unapojifunza kitu lazima ukifahamu. Mimi nilianza kusoma Kibembe nikiwa primary school. Kwetu baba alitufundisha, kila mmoja alikuwa na New Testament ya Kibembe. Mnasoma chapter, every chapter, one chapter a day, one chapter a day. Kwa hiyo mimi lugha yoyote, kama vile tunavyosema kwenye albamu yetu mpya, unapoisoma, unapoiandika, unapoisikia na kuizungumza, lazima uimaster. Kuna pia waga nafanya researches nyingi kwa wazee ambao wanajua misomo ya Ebembe, ambao wanajua stories za Ebembe, ambao wanajua proverbs za Ebembe, na wanajua kuna mwandishi wa kule Mali ambaye anaitwa Amadou Hampâté Bâ alisema kwamba wazee wanapokufa Afrika ni library inayoungua. Kwa hiyo hiyo library mimi waga naenda nachota kwa hizo library za wazee wa Ebembe, na njia mojawapo ya kulinda kile ninachotoka kwa library ni kuziweka kwenye mziki.
Acha basi nikuulize swali lingine za kizushi zaidi kabisa. Ninapoangalia jinsi unapoelekea ni vitu vingi ambavyo unavifanya, ni research nyingi ambazo unazifanya, na tukiangalia katika miaka 4 5 hapa, mi bado mdogo sana. Yani miaka 4 5 ndo ninakumbuka ambayo ilipita. Kongo imepitia mambo mengi sana. Ulishawahi kufikiria labda kuingia katika siasa ama kusaidia kwa hali moja ama nyingine nchi ya Kongo?
Ndiyo, nimewahi kufikiria kusaidia nchi ya Kongo lakini kwa sasa mimi si mwanasiasa, lakini nina nyimbo kupitia uimbaji, nina wito wa kupeleka ujumbe wa uzalendo, Wakongomani wapende nchi yao. Na nina wimbo tayari nilikuwa nimeutunga na kumalizia ambao unaitwa Nathamini Amani. Ni wimbo ambao unaongea kuhusu amani na kuhamasisha watu wawe na uzalendo wa nchi ya Kongo. Sina interest yoyote kisiasa.
Asante sana kwa hilo na sorry kwa kukuuliza hilo swali, singetakiwa kuuliza lakini nataka kujua tu. Hivi kwa vijana nataka utoe ushauri wa mwisho kabisa, kwa sababu vijana wa sasa tuna wanamuziki hapa Des Moines, wapo wanamuziki wengi tu hapa Marekani, na tungetaka sana uendelee kufika mbali kabisa kimuziki na uendelee kushine. Mimi ninavyoona mwanamuziki chipukizi anaenda sehemu, huwaga mimi nafurahi kwa sababu najua nilimhoji yule dogo ananifahamu na vitu kama hivyo. Naweza kapenda sana, lakini ukiangalia wengi wao wana focus sana kwa Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza. Wewe muziki wako uko tofauti kwa sababu bado unaongelea katika lugha ya Kibembe. Unaweza ukawashauri hao chipukizi vipi kuhusiana na hilo swala? Wajiingize katika lugha ya Kibembe ama tu waendelee wanachokifanya?
Mimi watu wanaoimba lugha kwa lugha zozote zile huwa siwa undermine, huwa siwadharau, hata awe ni Mbembe ambaye anaimba Kiswahili au Kiingereza, na wa support sana na kuwa encourage, maana najua kwamba kile ninachokifanya mimi Brother Dennis hatakifanya, na kila ambacho Brother X au X anachokifanya mimi sitakifanya. Kwa hiyo chipukizi wanaoimba Kiswahili, hata wanao rap Kiingereza au kwa lugha zingine, mimi nawatia moyo. Cha muhimu sana, tulinde maadili katika uimbaji wetu, tulinde maadili katika hali yetu ya kuhamasisha watu wetu. Cha muhimu sana.
Asante sana. Kumbuka kwamba hii ni Don TV na leo ulikuwa na Trezo Peter kwenye mic na ulikuwa na DJ mkali sana pale, lakini nikuseme tu nikushukuru sana ndugu mtazamaji wa kuangalia hili hapa, na najua kwamba ulikuwa umepata mengi sana ambao ulikuwa huyafahamu. Mimi nimejifunza mengi sana na najua kwamba wewe umejifunza mengi. Basi tukutane pale YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia kwenye description pale nitatupia wimbo moja ama mbili za mwimbaji wetu hapa ili uangalizie tu, labda unaweza kujifunza mengi zaidi kupitia hizo nyimbo, hasa hizo za kisiasa. Bana, tunataka kusaidia Kongo, au sio? Na mambo mengine labda ya kimaisha, Utamaduni, vitu vingi sana. Mimi nimependa sana na nikushukuru sana na niseme bye. Asante.